Leo nimekuja na mada inayosema jinsi ya kuzuia kumwaga haraka wakati wa tendo la ndoa. Hii ni kwa ajili ya wanaume. Unaendeaje tendo la ndoa kama unaenda kubaka? Unapoelekea kwenye tendo la ndoa, ushamwandaa mwanamke wako. Acha kukimbilia kufanya misuguano kwa haraka. Hata kama umetombana masaa 3, hiyo style ukipewa lazima ukojoe. Habari mtazamaji wetu wa kipindi chetu pendwa katika chaneli yetu ya Shai Online, tukiwa tunajifunza jinsi ya kudumisha mahusiano yetu na kuleta furaha. Leo nimekuja na mada inayosema jinsi ya kuzuia kumwaga haraka wakati wa tendo la ndoa. Hii ni kwa ajili ya wanaume. Kabla ya kwenda mbele, ningependa kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, uende hapo chini, gusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kwa kila tunaporusha, ili uwe wa kwanza kufaidika. Wanaume mmekuwa na tatizo kubwa sana kwenye mahusiano, hasa kwenye bao la kwanza pindi ya kusex. Leo nataka niwaeleze mbinu kuu karibia 5 mpaka 7 ambazo zitaenda kuwajenga na kuwafanya muwe na furaha, kwa sababu natambua hii si kwa wanawake tu wanateswa na hii hali ya mwanaume kufika haraka kileleni, bali hata wanawake pia inawatesa. Imekuwa ni changamoto kubwa sana inayofanya mahusiano yetu yasidumu. Mwanaume ambaye anafika kileleni kwa haraka huenda ana matatizo ama anashindwa kujicontrol, na wengine wanashindwa kujicontrol ndio wengi, ukiachilia mbali wenye matatizo. Na hakuna tatizo kubwa, kama ni tatizo basi ni misuli kuregea. Mwanaume unapotaka kuendea tendo la ndoa lazima ujijenge kisaikolojia. Lakini kabla ya hapo tunatakiwa kutambua tuna uwezo gani wa kuweza kuhimili hivyo vitu. Cha kwanza kabisa ambacho ni tiba kubwa kukufanya mwanaume uweze kushindwa kumwaga haraka, jinsi ya kuizuia misuli yako kuregea ni kubana mkojo. Mkojo huu wa haja ndogo wa kwenda toilet kukojoa. Na jinsi ya kubana mkojo nadhani wote tunajua, kwa sababu si wote unaposikia mkojo tu hapo unakojoa, lazima hata kutoka ndani mpaka chooni umebana mkojo. Lakini kuna ubanaji ambao unaweza kukusaidia wewe kukaza misuli yako. Wakati uko toilet unaachia haja yako ndogo, huwa unaiachia kidogo kidogo huku ukiibana. Wakati yenyewe ina haraka inataka kuisha, wewe unabinya, unaachia, unaminya, unaachia, ili kuzuia misuli yako kuendelea kuregea. Hii ni dawa kubwa sana ambayo inasaidia kubana misuli. Lakini wengi wetu shida sio hiyo. Unapotaka kuendea tendo la ndoa kwa mtoto wa kiume ama mwanaume, ushaeka kwenye akili yako kwamba hapa ninaenda kufanya sex, lazima ujiandae kwa kusema naenda kumfurahisha mpenzi wangu. Usiende tu kwa sababu una mihemko unataka kumaliza na kuondoka. Baba, hautadumu kwenye mahusiano kwa sababu hii hali inatutesa sana wanawake. Unapoingia na kufanya mambo yako ukamaliza na kumwacha mwanamke akiwa bado hajamaliza, hili ni tatizo kubwa sana ambalo bado halijapata ufumbuzi, lakini ufumbuzi tunao wenyewe. Mimi hapa nakupa mbinu tu, lakini wewe naamini unaelewa na unajua. Cha pili, baada ya kubana ule mkojo, hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, unapoelekea kwenye tendo la ndoa, ushamwandaa mwanamke wako, acha kukimbilia kufanya misuguano kwa haraka. Kabla ya misuguano, nenda huku ukifanya kwa pozi. Usiende moja kwa moja kwenye tendo. Fanya kama unagusa na kuacha, ili kama ile radha ile inayopatikana inakuwa imezidi kiwango, lazima umwage. Lakini ukishika pale unapohisi nimeingiza sehemu yenyewe na inagusa vizuri, basi jaribu kuwa hata kama huwezi kucontrol kwa ndani ya uke, basi kuwa unachomoa huku unarudi. Hiyo itakusaidia ili usimwage haraka. Lakini vile vile tunaenda kwenye mbinu yetu ya tatu.
Kila mtu ana staili ambayo akipewa na mpenzi wake, hata kama amefanya masaa 3, hata kama umetombana masaa 3, hiyo staili ukipewa lazima ukojoe. Basi hiyo staili usifanye ya kwanza, ifanye hiyo staili iwe ni ya mwisho, kwa sababu kufanya hivyo kutakufanya muda wote huu ambao unasubiria kwenda kwenye ile staili yako ya kukufanya upesi, kutakuwa unafurahisha na kumsubiria mwenzako na yeye aweze kufika kileleni, kwa sababu mwanamke sio mwepesi kufika kileleni. Mwanamke anachelewa. Sasa wewe unavyowahi, ina maana mwenzako anaanza safari, wewe umeshafika safari. Hii inakuwa sio nzuri, na hata kama alikuwa anakupenda vipi, ataanza kukudharau na kukuona huna maana. Kwa hiyo unapoendea tendo, kuwa makini na hizi hatua zako. Staili ambayo unahisi unaiweza, inakuweza, unafika kileleni kwa haraka, ifanye ya mwisho. Hicho ni cha tatu. Lakini kitu cha nne ni kwenye pumzi. Unapoingiza uume wako kwenye uke, usibane pumzi. Toa pumzi zako kama mara mbili mara tatu kwa ukubwa, halafu anza sasa misuguano. Kutoa pumzi kunazuia nini? Kunazuia reaction ya mwili, kwa sababu hata unapotaka kulia kunasaidia, kutoa pumzi kunasaidia usitoe machozi kwa haraka na unaweza kucontrol. Kwa hiyo pumzi ukijua kuitumia kwenye tendo la ndoa itakusaidia pakubwa sana. Vuta pumzi, shusha. Vuta pumzi, shusha. Alafu anza safari yako ukiwa una utulivu wa akili, na usijenge kwamba wewe peke yako una hisia nyingi sana unatamani kumaliza. Jenga kwamba unahitaji kumridhisha na mwanamke wako. Hiyo ni hatua ya nne, na hizo ni hatua muhimu na kuomba zingatia, ili usije ukawa unachekwa kila siku ama unaingia kwenye mapenzi kila siku na watu wanaondoka. Unaweza kuhisi una mkosi, una mabaraa, manuksi, kumbe hamna. Ni mbinu tu ambazo umezikosa. Hatua ya tano na ya muhimu ni kuacha pupa. Wengi wenu mnapupa sana kwenye kufanya mapenzi. Unaendeaje tendo la ndoa kama unaenda kubaka? Uko na mpenzi wako, mmeshakubaliana kwamba mnafanya hicho kitu, basi relax, muandae taratibu mtu wako awe ameshalainika kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Uwe umeona yeye yuko tayari kwenye kuendea hilo tendo. Ukishaona yupo tayari, na wewe sasa anza kujenga saikolojia yako kwamba naenda kufanya kitu gani. Unapokuwa na pupa, ina maana utaingia moja kwa moja bila kumwandaa mwanamke na utaenda kuingia kwenye tendo la ndoa. Hii sio nzuri, itakuletea shida kwa sababu wewe unajifikiria wewe binafsi, haumfikirii yule uliye naye kwamba atafika wapi. Kikubwa ni kuwaza huyo uliye naye unataka akuchukulieje. Kama ni kwa time unahitaji tu labda usipate sifa yoyote, ni unakojoa tu umalize uondoke, si mtu wa kusema unamjenga kimalengo, basi sawa. Lakini ukitaka mwanamke akupende na akugande, tambua hizi mbinu bro, zitakusaidia. Mbinu yetu ya sita na ya mwisho kwa leo hii nitasaidia kwa kina dada. Kwa wanawake pia, unapojua kwamba mpenzi wako ukimgusa sehemu gani anaweza akapizi kwa haraka, acha kukimbilia hiyo sehemu. Tuliza akili yako, muache aenjoy. Kisha ukishajua sasa, hapa mpenzi wangu mimi nimeridhika na anayo haki na yeye ya kumaliza, basi unaweza ukafanya hayo mautundu yako, ukagusa ile sehemu ambayo inamsisimua zaidi na akamaliza, wote mkawa mmeridhika. Lakini wewe unaingia tu kwenye tendo, unakimbilia ile sehemu eti unaona kwamba unamfanya yeye akuone kuwa unajua zaidi, kumbe wewe huridhiki, na hicho kitu kinaweza kukufanya usijue kwamba tatizo ni wewe mwenyewe.
Kwa sababu unapomshika yeye akapizi haraka, hawezi kukufikisha wewe. Kwa hiyo ukishajua kwamba hiyo sehemu inamfikisha haraka, achana nayo kwanza. Wewe mwanamke ndio mwenye shida kubwa kwenye hii sekta ambaye unachelewa, na hapa tunajenga kwa ajili yako ili tusianze kuwadharau kaka zetu, wanaume wetu. Kwa hiyo unapofika hatua ya kutaka kupizi, umeshamaliza kupizi, unapofikia umemaliza kupizi, wewe mwanamke, mume wako ama mwanaume wako hajamaliza, basi unaweza ukaenda ile sehemu ambayo ni nyeti, unajua hii nikimgusa mpenzi wangu ana uwezo wa kupizi na akaridhika, wote tukaridhika. Hapo unaweza kufanya hivyo kwa sababu mtakuwa wote mmemaliza na wote mmeenjoy. Usiwahi kumgusa hiyo sehemu. Kwa kusema haya machache lakini yanayoweza kwenda kujenga mahusiano yetu, naomba leo tufike mwisho wa kipindi chetu, lakini usikose wakati ujao, kwa sababu nitakuja na mada nzuri zaidi na itakufanya uenjoy na kuyafurahia mapenzi kila unapofikiria na kuyakumbuka kwa yule uliyekuwa naye. Asante na karibu tena katika kipindi kifuatacho. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kupata notification zinazorushwa katika chaneli yangu pendwa. Bye!